Ricardo, tumeshuhudia mchezo wa mkondo wa kwanza fainali Berkane na Simba mabao mawili.
Ndio nimeshuhudia.
Mchezo wa bidi uje kurejea Dar es Salaam. Kiwango cha Simba na namna alivyocheza unaipa nafasi kubwa kupindua meza katika uwanja Amani au Benjamin Mkapa, kwa sababu mpaka sasa hivi hapo tupo mguu kati, mguu bara, mguu pwani.
Mpaka sasa hivi mguu kali mguu bara mguu pande, mpaka sasa hivi singesikia taarifa yote tu bwana. Tuchukue taarifa ile ya mwanzo kwamba mechi ni Benjamin William Mkapa, taarifa ya mwanzo. Sio maana yake.
Lakini baada ya kuisha mchezo Berkane walionyesha kwenye screen kwamba mechi ni Amani Complex.
Nimekwambia eti nisema kwa Mkapa.
Yeah.
Tuchukue taarifa ya mwanzo, mechi ni wapi?
Amani.
Amani Stadium, si ndio? Tuchukue taarifa ya mwanzo. Na mara nyingi wagaze taarifa wa sababu unaona kama ile barua ilitumwa tarehe 14 kwa ajili ya kuahirisha uwanja, yani kubadilisha uwanja ni tarehe 14 mpaka 25, siku ngapi jamani?
Kama wiki moja na nusu.
Yani tarehe 14 mpaka tarehe 25, mpaka wiki nzima hiyo.
Wiki moja na nusu.
Kwa maana yake badiliko maana yake la uwanja maana yake inachukua wiki, si ndio? Kwa sababu kuna maandalizi, watu wakifahamu finali si jambo la Simba. Yaani wewe unakuwa wewe asasi yako ni kuonekana tu upo kwako, lakini kila kitu unafanya wenyewe CAF, kupamba uwanja nini, ukarabati kitu, si ndio? Kwa maana mpaka washakuandikia Amaan Stadium, kuna zile deco wanataka wakazifanye huko mapema, ni deco ambazo zinapambwa muda mrefu, uwanja upendeze, ionekane ni finali inafanyaje. Na hao pia wanaangalia pia na ground yenyewe ambayo unajua wanatazama. Na sisi ambacho kinachotuhukumu kitu kimoja, sio majukwaa. Majukwaa yatuhukumu. Inatuhukumu pitch ile, kwa sababu kama nakumbuka vizuri hata mechi ya Yanga na USM Alger finali, uliona pale watu kama wanaogelea pale kama kambale, uliona vizuri pale. Acha hiyo, kuna mechi ya Yanga na Monastir sio yale kama kambale pale. Kwa hiyo pitch yetu sisi ndio inatuhukumu, yani kwamba hali ya hewa hizi zinazoonekana kama ni za mvua. Unajua nyinyi ndio maneno yenu mlivyokuwa siku mnasema oh, uwanja upo kamili, afu tukifika pale mnatumia lugha ya kutulaghai, afu liwalo na liwe, inaitwa hicho, sababu ile finali liwalo na liwe. Kwa hao hawataki Uswahili, wanataka kwamba finali kama tulivyoona juzi, mwenye uwezo ashinde, si ndio? Tulivyoona juzi tunataka finali iwe vile. Lakini kingine mkigombania sana jambo, mkililia sana, mna hofu na gani? Si mpo nyumbani. Kwa nini mna hofu na kitu?
Kwa Mkapa.
Sasa hofu jamani, unajua hata Waarabu unaona, ukisikia labda wana sehemu zao, utasikia Simba wataipeleka labda zingine mpaka Marrakesh wapi huko sijui. Wanamaga miji, lakini wana viwanja vyao wenyewe ambavyo wanavyo special. Sio mzuri. Sasa ndio ishakuwa ngoma haitaki. Wakija muda mwingine mkilazimisha sana mpaka CAF nao inabidi washtuke nao. Kwa sababu wana maneno yenu wanasikia CAF. Wale wanasikia maneno, timu zinalalamika kuhusu Benjamin Mkapa. Sio pichi tu, timu zinalalamika. Sasa na hivi mnavyoshikilia bomba, mbona wanang'ang'ania hivi? Hawa jambo gani? Wana huko Zanzibar vipi? Si kwao pia. Na uwanja si mzuri tu.
Na walicheza nusu finali.
Na mcheza nusu finali. Kwa nini hivi finali mnang'ang'ania hivi? Lazima muangalie pia. Yasio malalamiko makubwa.
Mwalimu, tuangalie nafasi ya Simba sasa, mchezo wa marudiano. Unaipa nafasi kiasi gani Simba kuhakikisha anapata ushindi na kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho?
Timu yote ambayo mpaka imefika finali usikatie tamaa. Na katika msimu huu Simba washafanya comeback ya goli hizo mbili dhidi ya Al Masry tumeona, na washafanya comeback na timu ambazo walifunga ugenini Simba na wakaja huko Benjamin Mkapa wakafanya comeback ambayo imewapa matokeo. Lakini pia unapompa matumaini ndugu yako, usiache pia kumwangalia na mpinzani wake. Si mechi nyepesi kwa Simba. Tena wafanye ziada kama ipo pia. Yaani isiwe tu kavukavu peke yake.
Ziada ukiwa unamaanisha nini?
Yaani wakisikia taelewa. Wafanye na ziada kama inawezekana kufanyika ifanyike. Jitihada ya kila jambo walifanye. Hii wale watu sio wepesi, wanaweza kuzuia, wanatengeneza mashambulizi wepesi, wana press, wanakufanya, wanakulazimisha ukosee. Na hata historia yake ukiangalia ugenini pia msimu huu hana rekodi mbaya ugenini. Nafikiri mechi pekee ambayo alipoteza ugenini ni dhidi ya Constantine. Constantine.
Ambayo ni nusu finali ile 1-0. Lakini kote alipokwenda huko ame survive. Na sare ama anapata matokeo. Na namtaja goli mbili. Hii si mechi za kufungana mara nyingi. Hizi ni mechi za wenye wanaangalia nani mwenye faida zaidi kati ya mechi ya nyumbani na ugenini. Kwa hiyo sina shaka na goli mbili kwa Simba kwa sababu washafanya hivyo vitu, ila shaka yangu tu wafanye jitihada kwa sababu hawachezi na mpinzani mwepesi. Hiyo ndo shaka yangu. Kwa hiyo tusiwe na matumaini makubwa, tuna tabia kuwa na matumaini ya kuamini kwamba Simba akiwa kwa Mkapa si mchezo. Hapo kwa Mkapa hapo Simba sio kutolewa na wale Galaxy sijui. Hapo kwa Mkapa Simba sio kupigwa tatu hapo. Na nani na nani na Raja.
Raja.
Hapo hapo kwa Mkapa Simba kashapigwa kidude hapo na Al Ahly. Hapo kwa Mkapa Simba kashapigwa na Rudi Songo. Tusijishaulishe. Kwa hiyo wasiamini tu kwamba labda kwa Mkapa au ni kwamba Simba akiwa nyumbani anakuwa ni hatari zaidi. Watakiwa uangalie hatari yako unakutana na nani pia. Huyu mpinzani si mnyonge, sababu tumemuona timu yake. Unajua kuna timu za kaenda kufunga kama Al Masry. Alifunga Simba kwa kama mambo nawa wepesi, sababu Simba siku yetu chance tu kibao katengeneza.
Pesa.
Si ndio? Lakini hawa kabisa kwamba chance ilikuwa mtihani kwa Simba Sports Club.
Hawana shoot on target hata moja.
Wanalazimishwa wafanye makosa na wanakosea kweli. Na hao ukiangalia wana kabisa ni wako solid vizuri. Wanaanzisha mashambulizi vizuri, wanatoka yani hana pressure. Ukiwa press ya pressure hawana, ushafahamu mzuri. Ukishika mpira wanakupress vizuri, wana watu wajanja janja wenye nguvu, wenye kasi, wenye maarifa, ushafahamu mzuri. Kwa si timu ambayo ya kuibeza. Tumewaona wakicheza kwao wakifunguka, tumewaona uzuri wao. Je, tushawahi kuwaona wakikaa chini wakipiga counter attack? Kwa maana yake ni jambo la tahadhari. Mashabiki wasiondoke na matokeo yao, wasiweke akili zao kwenye kichwa. Waarabu ni wapinzani wagumu sana na inategemea na hatua ambayo Mwarabu anafika. Kwanza Mwarabu hatua kama hizi waga hawi tu haji tu kama ng'ombe kama kuja kwenye makundi huko. Hatua kama hizi anakuja na kila kitu chake, sababu anajua kabisa kama nyimbi ni anajua kabisa hawa kwenye mpira hapa, kwenye pitch hapa hawana ujanja. Wanataka kufanya njia zingine. Si unajua hiyo kwamba wana njia zao wanataka kuzifanya zingine. Kwa nao ndio wao ukiona mtu akuja na mapipa wewe nakuuliza swali. Ushawahi kusikia Real Madrid kaenda na mapipa Spain? Eti Madrid imeenda Spain hapo. Na vyakula vyao mapipa yao ushakusikia. Mpira unakuta uko wapi?
Uwanjani.
Kwa nini? Soka unakuta uko Afrika mpira huo.
Of course.
Kwa nini? Kwa sababu wanajua kwamba timu za Kiafrika nyingi kwenye pitch hawawekezi sana. Nguvu yao kubwa wanawekeza nje ya pitch. Ushafahamu mzuri? Ndio maana timu zinajitahadharisha kabisa, hatuli vyakula vyao, hatupandi mabasi yao.
Yaani mabasi yao.
Kwa sababu kuna sehemu wanakupatia momo, unasema Berkane huyu. Sasa ukajiuliza ndio Berkane. Ushafahamu mzuri? Kwa hiyo sasa wanajitahadharisha na vile. Na hatua kama hizi ndio huwa wanajitahadharisha zaidi. Kwa hiyo nafikiri mimi nguvu ya kwanza kabisa inatakiwa iwekezwe kwenye kiwanja, kwenye pitch. Hii ndio nguvu ya kwanza kabisa inatakiwa iwekezwe. Nyingine iwe ziada. Sababu tunatega mitego. Jua kuna sehemu za kumkosa mtu. Kwa nguvu ya kwanza inatakiwa kwenye pitch, ni watu wa kwanza kujitoa na kujituma wanatakiwa wawe ni wachezaji. Na wajitoe vipi? Ni kumwangalia tu, hawachezi na mpinzani mwepesi. Wasichukulie goli mbili ukaona kama labda ni za kawaida. Lakini kama refa naye angekuwa ndo marefa zamani saizi kama sio professional, kuna kamba nne saizi tungezihesabu kama sio professional refa maana yake.
Kambani.
Kama sio VAR, unajua kama tusije kuanza VAR hii kuna kamba tatu ama kamba nne. Ushafahamu vizuri? Lakini refa professional ndio maana hizi mbili. Na angalia jinsi mashambulizi yao wanatengeneza. Wanatengeneza vipi mashambulizi? Wana watu ambao wenye skills, wanakaa na mpira vizuri, ni watu ambao hawana hofu, hawana uoga. Mabingwa wa Morocco Sheikh wale. Mpiga kina Raja, mpiga kina Wydad wote. Baki angalia mtu anakuwa bingwa katika njia, katika ligi gani? Ligi yenye Raja Casablanca, ligi yenye FAR Rabat, ligi yenye Difaa Jadid, ligi yenye Wydad, yeye anakuwa bingwa tena mapema toka msimu mwezi wa ngapi ukawa bingwa.
Mechi sita kabla mechi sita.
Na hii kwenye kafu hii kashapiga watu nje na ndani.
Karuhusu goli mbili kwenye mechi moja.
Stellenbosch nimeona huyu kashapiga huku 5, huku kashapigwa 3.
Goli 8.
8 kapigwa. Kwa hiyo manake si mshindani wa kawaida brother, ni mshindani mgumu. Kwa hiyo wasiwe na matumaini tu pekee.
Na wasiwaze tu mbinu zingine peke yake. Lazima mbinu ya kwanza inatakiwa hiyo kwenye kiwanja kaka. Mwalimu afanye kazi, awaangalie madhaifu yao na ubora wao. Sio kama afungiki, atafungika tu. Lakini kwenye kufunga pia uangalie naye pia, na wakati mwingine tena huku sio tu unaanza kufunga, sababu hapo mtu atafuta goli la wei tu. Na ikatokea mfano ndo kuna ile bahati mbaya ndio pia yeye wamekutangulia. Ndio kabisa unachanganyikiwa. Mpaka unakuwa na mlima wa Kilimanjaro sasa. Mpaka uje ushinde 4, 4 tena 4-1 leo. Ndio wakati tena unaanza 4 toka kamba pili. Kwa sababu hawa wanakuja kwa tahadhari kubwa, sababu hawa wanakuja na mtaji wa ulinzi na goli mbili. Kwa dakika 90 tu ya kuchukua kombe lao. Sasa wewe unakuja na njia nyingi nyingi ushambulie, kuja na njia nyingi uzuie, shamba mzuri. Kwa hiyo unahitaji ni tahadhari kubwa ya umakini zaidi kuliko chochote kile. Sababu hata ukichomoa mfano zile goli mbili, mechi inaanza upya. Kwa utafunguka wote hapa. Shamba mzuri. Kwa nafikiri njia ya kwanza ni hiyo, watengeneze namna gani katika pitch kwanza, mbinu ya kuwazuia na mbinu ya kuyafunga, alafu mengine ndio yaje. Lakini wakiwekeza akili ya kwanza katika mambo mengine ya nje kama hivi, mfano hivi mnakaa mpigane makelele kwa Mkapa, Amani kwa Mkapa, sio muda wake sasa hizi.
Ni kweli kwamba mechi ikipelekwa New Amani itakuwa ni ngumu zaidi kuliko ambavyo itachezwa Benjamin Mkapa kama watu tunavyoamini?
Kwani ugumu upata wapi? Unajua sisi tuna tabia ya kukariri tu. Mfano kama wanasema mechi ngumu, ile mechi ya Simba na nani na Stellenbosch. Hivi wanategemea kwamba katika mechi 8 labda au 10 wewe ucheze kwenye kiwango kile kile tu, hamnaga duniani. Hata wewe Madrid, ukisikia Madrid anachukua UEFA Champions League mwaka 2000 na ngapi ile na 18 ile, anamfunga Liverpool nakumbuka, anachukua ya tatu, si ndio? Real Madrid robo finali achana na Juventus Turin. Juventus Turin. Madrid huku Italy anashinda 3-0. Juve anakuja pale Bernabeu anavua kamba zote tatu. Juve pale. Madrid jioni apata penalti ile ya nani ule Carvajal si nani? Jioni anapata penalti ndo anafunga goli, anakwenda kwa goli la ugenini. Huo bingwa mara tatu Real Madrid huo. Shamba nzuri. Madrid anachukua bingwa ya kina nani, ya kina Benzema. Anapigwa France 1-0, anashinda 3-1 huko. Anapigwa niliu, anapigwa anampiga Chelsea ngapi? 2-0 darajani, anakuja anapigwa 3 kwake hapa. Jioni ndo nani Rodrigo anatia kamba. Anapigwa na Man City huku 4-3 sijui. Anashinda yeye 2-1 huku. Ushaona nzuri? Kwa ukiangalia unaona kabisa kwamba hakuna mechi nyepesi. Usitegemee tu uende uwanjani kwamba eti utamfunga mtu tu 7. Kwenye ligi yako yenyewe tu hii ligi yetu hii na chombe na chombe hii. Kuja kufunga mtu 7.
Kwenye ligi.
Ligi yetu na chombe na chombe hii naiona hii. Kuja kufunga mtu 7. Unajua Ali, tusiongopeane. Kitu ambacho unakitamani kiwe ambacho unachokifanya mara kwa mara. Hebu tuambie Simba kwenye shirikisho mara mwisho msimu huu kumfunga mtu golini ilikuwa lini?
Hajashinda.
Nitajie shirikisho hili kutoka kuanzia chini huko mpaka anakwenda.
Kisha
Hapana.
Kaanza na nani wale?
Na Al Tripoli.
Triple. Bila bila kaja hapa ka
kashinda mbili.
Kashinda mbili.
2-1, si ndio maana yake? Haya, twende kwenye makundi tunakuja. Mechi ya kwanza Simba kacheza nani?
Kacheza hapa na Constantine. Kacheza hapa na Constantine na kwa sare.
Simba alifungwa, alicheza mechi ya kwanza kule na Constantine.
Kacheza na nani hapa? Bravos wale.
Kacheza hapa na Saxon
Sikiliza, kacheza na wale Bravos mechi ya kwanza, Bravos wale ya Angola wale.
Angola.
1-0 Simba kashinda hapa.
Ndio
Na Bravos wakosa penalti hapo kwa Mkapa hapo, wakosa penalti hapo kwa Mkapa napo na yeye hapo.
Of course. Sahi.
Sadaka Kamara.
Hiyo kwa Mkapa anasema hao hiyo. Mechi ya pili wakacheza hapa tena na wale Waarabu wale. Wale SXN wale.
Saxon.
2-1. Tena goli la Kibu Denis jioni na piga basi ndio. Ya tatu amecheza na Constantine 2-0.
Ugenini.
Hapa hapa mashine kwa Mkapa 2-0.
Kwa Mkapa.
Ya tatu amecheza na Neliu na Al Masry hapa wamechomoa goli 2. Si ndio? Ya nne na Stellenbosch ndio 1-0. Sasa ugumu kwa uwanja wa Amani hapo. Tena na sio 1-0 tu, na mapira yao wenyewe tumekosa nafasi kibao za wazi. Hagumu kwa. Sio kila mechi brother, Unacheza vile vile tu. Yaani hawa wasimami wengine nao wanacheza. Wallahi tushazoea ligi zetu hizi za maagizo, nendeni pale beki ana tabu. Tushazoea hivyo sasa. Ndio maana kwa timu zetu hizi zikifungwa wanalalamikia viongozi. Sasa ndio wanacheza. Viongozi wanazingua, wanazingua nini? Sababu wanajua kabisa kwamba mechi ile kwenye tushinda, lakini nyinyi mmezingua. Uje kuona mashabiki wote.
Of course.
Ikifungwa Simba, ikifungwa Yanga, unasikiaje? Wao ndio wanacheza viongozi. Mtu kama Simba yeye na Sisi kingine na Chama na nani, lakini analaumiwa Mangungu, Mangungu anacheza. Maana yake kuna mambo amfanyi hii timu ishinde.
Ricardo, kwa maneno yako ni kwamba tusijipe matumaini makubwa sana kiasi hicho.
Matumaini lazima yawepo kwa sababu huyu ni mchezo wa mpira. Na mimi hapa sijamkatia tamaa Simba. Simba ana nafasi, ile anazungumza ulivyosema ule ugumu wa uwanja wa Amani. Sio mgumu uwanja wa Amani kwa sababu Simba toka mashindano haya yanaanza ya shirikisho hajawahi kushinda goli tatu.
Ndio.
Tushafahamu vizuri.
Sawa.
Tena katika mechi ambazo akapata clean sheet, nafikiri ni mechi mbili tu. Tatu ndo akapata clean sheet.
Jide Bravo.
Bravos 1-0, Constantine 2-0 na nani na Al Masry 2-0. Si ndio hapa? Zote Simba kaachia.
Nyavu zake kutikisika.
Sio mshamfahamu vizuri. Zote. Labda na ile hapo ugenini kuna wale Osofien, sio Sofien,
Bravo.
Safi.
Sexen wale. 1-0.
Moja bila ishirini.
Yaani zote Simba kaachia. Kwa mechi nne tu ndio Simba hajaruhusu goli. Sasa unaposema kama uwanja kule Zanzibar pagumu, ugumu wake uko wapi brother? Kwa sababu hata hapo kwa Mkapa umecheza kwa Mkapa pia umecheza kwa Mkapa. Naambia lini mfunga mtu goli 4 goli 5.
Mashindano haya ya kimataifa.
Haya kimataifa. Aje mtu yote hapa na fact niambie. Bana katika hii shirikisho Simba baba ashakufunga mtu goli 3. Aje nitajie tu goli 3.
Ricardo, kwa wewe unafikiria kitu gani? Kwa nini Simba kwa Mkapa? Na maneno mengi yamekuwa kwa Mkapa, viongozi wa Simba wameibuka kina Magori.
Yaani kwa bahati mbaya kitu kimoja. Sasa hivi sio muda wa kudili na propaganda. Unajua Bongo ilivyo, kuna wakati mnaweza mkamnadili na vitu vya kipuuzi vikapotezea muda, mkapoteza jambo la msingi zaidi. Hata fainali mnakumbuka chamnyima ubingwa Yanga. Baada ya Yanga kuingia fainali wakana dili na propaganda za makelele huko tena kama wao ndio washakuwa mabingwa. Yaani ile kuingia fainali tu kama jambo ambalo ni geni, yani kama jambo ambalo la ajabu yani. Kumbe hakuona kumbe hakuna mwaka mwepesi kwa bingwa kama mwaka ule wa Yanga. Mimi nakwambia. Yes.
Kwamba Yanga ndo alikutana na mpinzani.
Kwa sababu wewe ukitaka kujua uwepesi, tazama mechi ya marudiano, kafanya nini Yanga?
Ameshinda kule.
Haya, kumbe maana yake kwamba Yanga huko angeua 2-0 tu. Ule mtu alikuwa ana uwezo wa kumvua Yanga kule. Sio mfahamu vizuri?
Sawa.
Kwa maana yake uzembe wa kutojipanga vizuri mechi ya kwanza Yanga ndio imenyima nini? Ndio mnaingia mnaoneshwa tu. Kwa hata Simba sio muda wao wa kudili na propaganda za sui viongozi wakae walalamike kwa Mkapa super sui. Kwa Mkapa nini kwa Mkapa? Popote pale wanatakiwa waandae timu yao wakapiga tio, wakapiga ndiki. Si upo nyumbani?
Kila pigo.
Wewe mashuzi na mashuzi ya nini? Hivyo maana sasa watu watakuwa na off sasa. Naogopa nini sasa kwenye timu si mnayo? Sasa mfanye finali. Kwa sababu huo uwanja mnasema mnaotaka nyinyi, mnasema mnaotaka nyinyi uwanja sawa, mnaotaka nyinyi uwanja, mnasema nyinyi. Huo uwanja nyamje mwaka huu mara mwisho lini mshakushinda goli 3 mwaka huu kwenye shirikisho? Mpaka ukaudharau uwanja wa Amani Stadium. Eti bwana Ali. So Simba kacheza Amani atui vizuri. Why? Wao tunakosa magoli. Kwa Mkapa hajawahi kukosa magoli katika mechi zao zote.
Kosa.
Labda ingetokea kwa Mkapa pale mtu kapigwa 4, mtu kapigwa 4, mtu kapigwa 3, mtu kapigwa 3, afu Zanzibar 1-0 akasema kweli hapa. We niambie timu gani ya South Africa shai kuja Bongo hapa ikawa wakawa wanyonge. Hajawahi kucheza mpira. Niambie. Unajua kwa kiona kile cha ya juzi kwa Mkapa labda ile piga sakula nyani.
Na Almasi.
Sio Masri na Stellenbosch ile labda ndio fyao ile.
Na Stellenbosch. Aha, sawa.
Kashakuja Marumo Giant hapa na Yanga hapa. Alifungwa 2-2 Marumo. Lakini ule pili ilipeleka vipi? Wakati wale Marumo unapeleka moto. Unaona vizuri? Yanga utarudi zao nyuma. Ndio ikapigwa counter attack ikafungwa goli. Kwa hiyo sasa kuna wakati ukiwa mshabiki hauwezi kuviona hivi vitu. Unaona vizuri? Hakuna timu nyepesi jamani. Huku chezi na naniliu, sio na nani
Mtibwa Sugar au?
timu zetu sio kwa huku chezi na hizo, huku cheza na watu ambao kwani kimkakati nao kwa vizuri pia. Kwa unapopata matokeo inayotokea ya heshimu. Walimtukana ule au wale nusu finali ile, shamba tu utufungisha. Goli lake hilo ndio limepeleka wapi?
Jamani, football. Yaani hivyo huyu mtu kasimama ali katika mpira hakuna jambo gumu kama mtu kufunga goli nyingi chef. Goli nyingi haziji tu. Timu hata iwe bora vipi duniani, kufunga mtu goli nyingi sio jambo ambalo nafikiri jambo jepesi, na ndio maana magoli mengi yanakuwa ni record. Halitu jambo la kawaida. Mwanzo kasi sisi Man U tumemtia kamba 7 zile. Mpaka leo tafuta 7 unazipata. Kwa sababu ni jambo ambalo linatokea tu automatically tu. Yaani linatokea kwenye mpira tu. Simba toka afungwe 5 afungwe 5 mpaka leo kafungwa lini 5. Kwa nini anacheza na wao kina Al Ahly?
Anacheza nao.
Si jambo rahisi kumfunga mtu goli nyingi shekhe. Kwa sababu na binadamu wale nao wanakimbia raundi 60 nao wanaingia gym nao wale. Sasa wafikiri timu ikija hapa italegea tu. Go Pazu. Go hawa. Go ah. Ndio wanachotaka mashabiki hivyo. Mpira upo namna hiyo bana.
Ricardo, nini cha kuambia sasa mashabiki, kocha Fadlu Davids pamoja na viongozi wa Simba kuingia kwenye huu mchezo, mchezo ambao umebeba matumaini makubwa sana ya Wanatanzania. Kipi cha kushauri Ricardo?
Nafasi opportunity hiyo, wala hamna cha kushauri. Wafanye wanavyofanya. Hiyo ni nafasi kwa sababu mara nyingi hili kombe hili yule ambaye anayemaliza nyumbani kwake ana advantage kubwa sana ya kushinda. Naweza kukutajia mabingwa wengi sana. Wachache sana ambao kwenye kombe la Afrika waliomaliza nyumbani wakapoteza. Wachache, labda nafikiri Esperance msimu uliopita dhidi ya Al Ahly, lakini huyu Berkane mwaka jana alishinda 2-1 huko kwake, kule akapigwa 1-0 na Zamalek. Kurudi tena nyuma mwaka wa nyuma tena ni kwa nani hao? Yanga, si ndio? Kapigwa 2-1 nyumbani kule, aliyomaliza akafanyaje?
Nyumbani
Aliyemaliza akachukua nini? Ubingwa. Rudi tena nyuma 2000 na ngapi hiyo na 20 na ngapi? Na 22. Nafikiri 22 kwa nani 22.
Shirikisho.
Shirikisho.
Alicheza Berkane na Algeria na USM Alger ya Abdelhak Benchikha.
Orlando.
Ambaye Black Benchikha ndo akatoa ubingwa.
Benchikha yeye akawa bingwa, wakachukua ubingwa wa shirikisho na Super Cup akamfunga Al Ahly.
Of course. Shirikisho.
Ah, wewe unachanganya sasa. Benchikha alimfunga Yanga ubingwa wake.
Of course.
Afu akaja achana na Orlando ile.
Yule tena Orlando Pirates. Berkane na Orlando msimu uliopita. Berkane na Orlando.
Wakashinda nani? Wakashinda Berkane kwa penalti, kwa mkwaju wa penalti. Kwa tena ile iko home ground ile.
Ground mechi moja tu.
Ile ilikuwa ni neutral ground ile.
Ilipelekwa Nigeria.
Of course, mechi moja.
Lakini toka kwa nyuma ukiangalia mara nyingi anayemaliza nyumbani si shirikisho wala si Champions League. Anayemaliza home ndio advantage kubwa ya kuwa bingwa katika haya mashindano ya Afrika.
Historia inabeba Simba kwa mujibu unachokiongea. Historia ya kombe la shirikisho.
Yaani mara nyingi mashindano ya Kiafrika yule anayemaliza nyumbani huwa na advantage kubwa ya kuwa bingwa. Mzuri mzuri, labda sasa ilivyo, labda itokee umepigwa nyingi huko. Makesha kutokeaga nani Esperance akutana na Mazembe alipigwa 5 Kongo. Akaambia twende huko. Kikeke akipapatua huko. Ngoma akamba hii 5 nyingi sana. Kwa hiyo itokee. Kwa Simba na advantage. Na ni jambo ambalo ndani ya msimu huu kashafanya. Yaani Simba msimu huu goli 2 si kwamba tabu kwa upande wake yeye. Msimu huu goli 2 kafunga. Sasa sipokuwa nategemea na quality pia ya timu inayokutana nayo. Hawa jamaa wana quality. Sio ndogo. Ni quality kubwa tu kwa sababu hawakubahatisha kwa mabingwa wa Morocco. Kwa maana inahitajika jitihada na nguvu zaidi. Ili ya watu kuwavua na kuwafunga zaidi. Jitihada na nguvu kwa sababu unaweza ukawafunga pia nao.
Zaidi.
Pia nao wanaonekana ni wazuri pia kwenye kufunga pia.
Kwenye kufunga.
Unaweza kusema wamiliki na pia wanakaa pia na tena mchagundua kwenye counter ndio balaa kabisa kwenye counter. Sababu nimeona pale mwisho mwisho pale kuna kitu alikionyesha pale mwisho, alirudi nyuma kidogo afu akataka kupiga counter attack. Kwa maana yake pia si mchezo mwepesi. Ni mchezo mgumu, wanatakiwa wajipange viongozi, wachezaji na mashabiki. Na mashabiki nao wakifika mpaka pale sikio sio kwa nini wakafurahia wakashangilia matukio. Makisi basi wa Bongo kuna wakati mpaka uone haja ya mashabiki kwenda uwanjani kwa sababu si watu ambao wanakuwa unajua kuna ile unajua walivyo wazungu au na Waarabu wale ni mwanzo mwisho.
Shangilia.
Sisi pia kabla ya mechi kelele nyingi za jukwani. Pia kila mtu mchambuzi. Afa mtu kapiga tobo. Makosa. Wakitoa kidude ndo kabisa.
Sasa wewe unakuwa upo nyumbani, inatakiwa chinja mwanzo mwisho siku hiyo. Hiyo ndio fainali, ama fainali nyingine itokee tena kufika fainali.
Ricardo, Tuangalie Young Africans, tumalizie kwa dakika chache.